Na siku mbili tu baada ya kinara wa ODM kutamatisha ziara yake ukanda wa Pwani, baadhi ya viongozi waasi wa ODM wamepuuzilia mbali ziara hiyo wakidai kuwa ilikosa umaarufu. Viongozi hao chini ya naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kilifi, Sami Ndago, wamesema kuwa chama cha ODM hakina tena umaarufu ukanda wa Pwani, hususan kaunti ya Kilifi, kwani hata vigogo wa chama hicho Pwani walisusia ziara hiyo. Kulingana na viongozi hao ambao kwa sasa wanaegemea mrengo wa Pamoja African Alliance ulio chini ya Gavana Amason Kingi, sharti kinara wa ODM Raila Odinga atafakari upya msimamo wake na kufanya kazi na vyama vya ukanda wa Pwani.
Mimi ningetaka kumwambia baba ya kwamba umaarufu umepotea na atafute mbinu nyingine ama alale na ubavu mwingine, kwa sababu usipojipanga utapangwa, na Kilifi tunapanga watu.
Seneta Christine Zawadi, nampatia kongole kwa kuwa na ujasiri na kusimama mbele ya baba wakati wa mkutano Malindi na kumwambia kapu lake 2022 litajaa, lakini kujaa kwake halitajaa tu na ODM hapa Kilifi, litajazwa na chama cha PAA.
Chama chetu cha Pwani, chama cha PAA kiko tayari, na tukiwa chini ya Gavana Amason Jeffah Kingi, sisi tumesema gavana akisema right tutaenda right, akisema left tutaenda left, na yoyote ambaye atakuja hapa Kilifi na Pwani basi lazima atapitia Mheshimiwa Gavana Kingi.